Dickson Ambundo weka kona ndani kule. Mbili. El Capitano super duper defender. Beki wa nchi huyu Bakari Nondo Mwamnyeto.
Je, umewahi kuona mtu anaheshimiwa sehemu ambapo hakustahili kupata hiyo heshima?
2-0. Ukisikia kichwa cha kikatili, Mwamnyeto amesindikiza na jicho la
La hasha. Hapa leo nipo na Ramos wa Bongo, alafu pia yule mwamba Ramos Sergio Ramos. Licha ya kwamba alizaliwa na kuanza maisha yake ya soka ndani ya klabu ya Sevilla, lakini ni mmoja kati ya wachezaji wanaoheshimika vilivyo katika maeneo ya Real Madrid. Heshima ya Ramos Madrid inakuja kwa sababu ya kuiongoza katika mafanikio makubwa akiwa mchezaji wa kawaida na hata pale alipokuwa nahodha akipokea kitambaa kutoka kwa Iker Casillas mwaka 2015. Tangu wakati huo hadi msimu wa mwaka 2021-2022 alipoondoka katika klabu ya Madrid, Ramos alibeba mataji 12 yakiwemo matatu mfululizo ya ligi ya mabingwa ya Ulaya UEFA. Mataji hayo yamemfanya Ramos kuwa moja ya manahodha wa Real Madrid waliobeba mataji mengi hadi alipoondoka na kuhamia Paris Saint-Germain, yani PSG ya Ufaransa.
Guess who? Bakari Nondo Mwamnyeto anamwambia someni jezi nambari 3, ikiandika bao la tatu kwa wananchi, na wakienda kuserebuka pembeni kule. Sasa imebainika tui na maziwa vinafanana rangi tu na si vinginevyo. Wananchi wakirejea tena.
Kwa hapa Bongo tuna Sergio Ramos wetu, anapatikana mitaa ya Twiga Jangwani ilipo klabu ya Yanga. Wawili hao kwa maana Ramos wa Ulaya na huyu wa Tanzania, wote walihamia klabu ambazo zimewapa heshima na kubeba mataji mengi. Ramos wa Bongo, ardhi ya Julius Nyerere, ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mmoja wa manahodha waliobeba mataji mengi tangu alipowasili kwa wananchi Agosti mosi mwaka 2020.
Kuna taarifa ambazo umezipata zozote kwamba labda kuna timu zinakunyemelea?
Yupo meneja yangu hapo, timu yangu kama lazipata wanatosha, yupo mimi hapa.
Wewe uko tayari kumwaga mbungi katika klabu yoyote katika msimu ujao?
Mpira ndo kazi yangu, timu yote tunayokwenda tumeelewana, basi naweza kucheza.
Mwamnyeto alitua Yanga akitokea katika klabu ya Coastal Union ya Tanga alikozaliwa na makazi yake makubwa yapo huko. Basi mara ghafla tu alipotua katika kikosi hicho cha Young Africans aliweza kuwashawishi mabosi hao kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri, na ndio maana hata alivyotua pale ni mara tu baada ya mabosi kuweza kuvunja benki, kuweza kuinasa saini yake na kumfanya kuwa beki mzawa aliyesajiliwa kwa kitita kikubwa zaidi akitajwa kufika milioni 200. Beki huyo alikabidhiwa unahodha wa Yanga akichukua kitambaa kutoka kwa beki mwenzake Mgana Lamine Moro ambaye aliachwa na klabu hiyo tangu Mwamnyeto abebe kitambaa hicho cha unahodha wa Yanga hadi sasa amebeba mataji 11 ambayo yanamfanya kuwa miongoni mwa manahodha ambao wamechukua mataji mengi sana. Kabla sijaendelea na makala hii, hebu msikie kidogo. Yeye anasema, nimeweka rekodi nzuri ambayo hata kizazi changu sitakuwa na maneno mengi kuwaambia kuhusu upambanaji wangu kwenye masuala ya soka. Medali pekee zitatoa picha ya ubora wangu. Mafanikio niliyoyapata Yanga ni msingi imara niliyojijengea kwa kuhakikisha nasaidiana na wenzangu kupambania timu ifike mafanikio. Ushirikiano mzuri baina ya wachezaji na benchi ya ufundi ndio siri ya mafanikio. Hiyo ni moja kati ya siri ambayo aliweza kuitoa. Tukumbuke Bakari Nondo Mwamnyeto alizaliwa mkoa wa Mbeya ile Oktoba 5 mwaka 1995. Ni mchezaji wa mpira wa miguu anayecheza katika klabu ya Young Africans hadi hivi sasa. Aliwahi kuchezea klabu ya Coastal Union, pia ni moja kati ya klabu ambayo ndio klabu aliyoanza nayo. Kumbuka Bakari Nondo Mwamnyeto hajacheza katika vilabu vingi sana. Alianzia katika klabu ya Coastal Union mnamo mwaka 2018 Juni 1, na ndipo aliweza kujiunga katika klabu ya Young Africans. Hadi hapo bado hajatoka kutokana na kiwango chake ambavyo amekuwa kikifanya. Hii imekuwa tofauti kwa nyota wengi sana ambao wamekuwa wakijiunga na vilabu mbalimbali. Wamekuwa wakihama sana, ukijaribu kutazama rekodi zao kidogo, rekodi zao zimekuwa tofauti kutokana na jinsi ambavyo wanahama katika vilabu mbalimbali. Basi leo nipo na mwamba huyu Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao ni Ramos wa hapa Bongo. Basi mimi naitwa Jason Poa, asante kwa kunisikiliza moja kwa moja katika makala hii fupi.